Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na MZEE wa JAMBIA Wilson Oruma, atakwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kubashiri na kucheza michezo ya kasino kupitia Royal Win Plus ambayo inapatikana PMBet. Ujanja ni wako, wenzako wanajishindia magari aina ya Toyota Harrier. Nenda sasa kacheze Royal Win Plus kwa spini ya shilingi 500. Naitwa Betha, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Wilson, habari yako kaka?
Mambo
Kwa vizuri?
kwa freshi.
Mara mwisho Zanzibar tumekutana eh?
Ngoja kwanza, nimependa kofia yako.
Umeipendea nini?
Eh?
Umeipendea nini?
Napenda kofia yako.
Eh?
Imeandikwaje? Art is for everybody.
Ehe.
Rangi, rangi.
Umevutiwa na rangi.
Rangi, rangi.
Hata mimi nimependa tai yako.
Rangi.
Tai nimeipenda hii.
Inaonekana hizi rangi zinakupendeza sana Beth.
Hata wewe unavutia, unapendeza sana na hizi nyeupe nyekundu. Zinakupendeza.
Unajua hizi ni rangi za mamlaka. Yani hizi
Okay, ndio maana mheshimiwa anavaa nyekundu.
Hizi ni rangi za mamlaka.
Hata hizi rangi za chama hizi.
Sema sasa zimekupendeza?
Wachawi hai. MZEE wa JAMBIA, hebu tuzungumze michezo. Tumeona kipindi hiki cha usajili timu zinasajili, kuna timu baadhi zinaachana na wachezaji. Tuanze na klabu ya Simba. Unadhani ni maeneo gani hasa Simba anapaswa kuboresha zaidi na kuwa nayo makini kwa ajili ya msimu ujao?
Kwangu Simba eneo la goalkeeping nafikiri wanapaswa kufanya usajili pale. Nimelisema mara nyingi. I believe msimu uliopita Simba wao ndo walimpa Yanga ubingwa. Simba wao ndo walimpa Yanga ubingwa.
Walimpa Yanga ubingwa.
Makosa ambayo amefanya Musa Pimpin Kamara yamewafanya Simba wadondoshe pointi nyingi sana msimu uliopita.
Sahihi.
Yeah. Kwa I believe ukiwa na Pimpin Kamara huwezi kushindania trophies, huwezi kushinda trophies.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo I believe Simba anapaswa kufanya mabadiliko kwenye hilo eneo. Lakini pia I believe Simba wanapaswa kupata center back mwingine. Nikiangalia center back pairing ya Simba sioni kama ina kasi ya kutosha. Na ukizingatia aina ya uchezaji wa Fadlu, Fadlu anapenda kumiliki mpira, anapenda kumdominate mpinzani.
Okay.
Sasa huwezi kumiliki mpira na ukamdominate mpinzani alafu ukawa na ma center back ambao wote hawana kasi.
Okay.
Yes, kwa hiyo naamini wanapaswa kupata center back ambaye ana kasi. Fabrice Ngoma kaondoka, maana yake anapaswa kupata replacement ya Fabrice kwenye midfield.
Fabrice Ngoma.
A number 10 mwingine tofauti na Jean Charles ambaye mwalimu Fadlu amemuimba the whole season, wapate number 10 mwingine ambayo itakuwa ni upgrade ya Jean Charles.
Ya Jean Charles.
Simba wanahitaji winga mwingine,
Okay.
wanahitaji winga mwingine. Kile ambacho kinafanyika kwa Elie Mpanzu au Elie Mpanzu, kile ambacho anakifanya upande wa kushoto kinapaswa pia kufanywa upande wa kulia.
Ile Mpanzu. Upande wa kulia.
Yep. Kwa hiyo wanahitaji winga mwingine. Wanahitaji striker. Wanahitaji striker. Mpaka mwishoni mwa msimu imefika mwalimu ana rusha shilingi juu, Ateba ama Mukwala, Ateba. Kwa hiyo mwalimu anahitaji kuongeza striker mwingine. Lakini pia kwenye left back ya Simba, left back wote wameondoka. Valentin Nouma kaondoka, Shaba ameondoka. Umeelewa? Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo ni obvious Simba anapaswa kwenda sokoni kutafuta mtu mwingine, watu wawili maybe.
Watu wawili.
Yes. Yeah. Hayo maeneo.
Sawa.
Unadhani Simba walikuwa sahihi ama ulikuwa ni wakati sahihi wa kuachana na mchezaji kama Debora Fernandes Mavambo kwa kile ambacho amekionyesha msimu ulioisha?
I believe Simba walikuwa wanaweza kuwa sahihi. Nasema wanaweza kuwa sahihi kwa sababu mwalimu ametoa nafasi ya kutosha kwa Debora Fernandes. Yaani Debra leo kaondoka Simba hawezi kulaumu kwamba pengine hakupewa nafasi, na ni aina ya mchezaji ambaye msimu wakati unaanza kila mtu alijua kwamba huyu ni kiungo ambaye Simba watamtegemea kwa misimu mingi sana ijayo. Lakini kwa bahati mbaya nafikiri kuna vitu havijaenda sawasawa kwa Debra.
Okay.
Ya, nafikiri kuna vitu havijaenda sawasawa.
Havijaenda sawa.
Inawezekana mambo ya Dar es Salaam mjini.
Vitu vya Dar es Salaam
Inawezekana mambo ya Dar es Salaam usiku. She kutembea Dar es Salaam usiku wewe Betha.
Nimewahi kaka. Muda mrefu kidogo town mimi.
Kwa hiyo inawezekana mambo ya Dar es Salaam usiku yamemvamia Debora Fernandes, lakini kusema kweli mimi nimesikitika sana.
Ndio.
Nimesikitika sana Simba to finally kuachana na Debra kwa sababu ni mchezaji ambaye kipaji chake hakina shaka. Unajua na ndio maana hata Simba wamempa jezi ya Chama Clatous.
Ndio.
Kapewa jezi namba 17 Debra. Haikuwa kwa bahati mbaya. Yaani Simba walikuwa wanaona vile vitu Chama alivyokuwa anavifanya pale na Chama ameshaondoka. Kwa hiyo mtu sahihi wa kuja kumrejesha Chama Simba alikuwa ni Debora Fernandes Mavambo. Lakini kwa bahati mbaya bana,
Dar es Salaam vikampitia.
Dar es Salaam usiku. Mambo ya Dar es Salaam usiku.
Wachawi hai. Bwana, kuna watu hizi story nimezisikia sana nikasema nitamuuliza Wilson anipe mtazamo wako.
Sasa watu wasemaje?
Unasema kwamba Fadlu Davids anakwenda kutengeneza tena upya timu yake. Yaani kwamba alikuwa amejipata sasa anaenda kuanza tena moja.
No, mimi sioni kama Fadlu anakwenda kuanza moja. Why? Kwa sababu so far timu iliyomaliza msimu bado ipo. Kwa asilimia kubwa niseme. Timu ambayo ilimaliza season bado ipo. Sio? Yote ipo. Labda wameondoka watu wawili kwenye kikosi cha kwanza, Shaba Na Ngoma.
Shaba na Ngoma.
So sasa timu yote asilimia 98 ya msimu uliopita ipo. Huyo mtu anaendaje kuanza upya?
Eti kwa sababu wamemkosa Balla. Kwa sababu ile Conte si alikuwa chaguo la mwalimu.
Sasa
Wamelikosa, na Mohamed kaondoka.
Kumkosa Conte ndo kwenda kuanza upya. Conte ambaye hatujai kumuona hata akigusa mpira akiwa Tanzania. Conte ambaye hajui mambo ya Dar es Salaam usiku.
Lakini Benjamin Mkapa pale si alicheza dakika 90?
Sawa alicheza, lakini mambo ya Dar es Salaam usiku hayajui bado. Aje Dar es Salaam ajue mambo ya Dar es Salaam usiku yapoje. Umeelewa? Halafu abaki na quality hiyo hiyo ambayo tumemwona nayo huko alikotoka. Ndio tuanze kumsifia. Unajua na sisi tunasifia sana Betha.
Tunapamba sana.
Tunapamba sana, unajua. Alafu sasa baadaye mchezaji akizingua tunabaki
Natupalia.
Hatuna pa kushika. Si unaelewa?
Ndio.
Tuseme kidogo.
Tuwe na akiba ya maneno.
Tuwe na kiasi. Tuwe na, yani ujue, tuwe na kiasi. Si unaelewa? Yaani wanasema tuwe na, kwa sababu hawa wachezaji, unajua mchezaji anaweza kafanya vizuri timu A huko alikotoka. Lakini hiyo haina guarantee akienda timu B still bado atafanya vizuri. Si unaelewa?
Nakuelewa kaka.
Kwa hiyo mimi nimejifunza sana haya mambo. Nimejifunza sana kuwa na kiasi.
Tuwe na akiba.
Tuwe na akiba.
Sasa.
Unaelewa? Tuwe na akiba. Yaani ule Musa Balla Conte kuanza kuimagine kwamba kila kitu ambacho ulikiona kule
Unasema anapiga mitama sana.
Tulimuona hapo vitake na Kagoma. Kagoma ameshinda unajua.
Alimweka chini.
Kagoma alishinda. Takwimu
Tukaangalie kwenye takwimu.
Takwimu zipo.
Najieleza.
Overall performance ya Musa Balla Conte na Kagoma.
Hivi Wilson, uende ukaikiwa labda machaguo yako sasa uanze nayo kwenye first 11 yako. Una Balla, una Kagoma.
Ha?
Yaani ndo umeambiwa first 11 yako ondoka na mtu mmoja. Una Kagoma, una Balla.
Kagoma.
Ha?
Haya, sinaondoka na Kagoma.
Kwa nini Kagoma?
Kagoma nina hakika na ninachokizungumza kuhusiana na yeye. Kagoma ndio Kagoma amezaliwa hapa Tanzania, umeelewa?
Umemuona?
Amekuja msimu uliopita, unajua mambo ya Dar es Salaam usiku anayajua na kiwango chake kimeendelea kubaki pale pale.
Anajua vizuri. Pale.
Mimi nitaondoka na Kagoma.
Utaondoka na Kagoma. Sawa. Hili swala la Mohamed Hussein naona kama linachukuliwa kwa picha tofauti. Watu wanaona kama Simba ndio imepoteza zaidi kumwacha Mohamed Hussein kuondoka Simba.
Hapana. Mchezaji hawezi kubaki na nyie misimu 11 halafu akiondoka nyie muwe mmepoteza. Kutakuwa na walakini kwa management yenu. Mchezaji amecheza misimu 11
11.
alafu anaondoka, alafu ionekane bado nyie ndo mmepoteza kitu. No, no, no. Mimi I don't believe kama Simba wamepoteza. Sio. Shaba ametumikia Simba kwa mafanikio makubwa.
Ni kweli.
Sio. Amejiunga na timu akiwa na miaka 18. Anaondoka Simba akiwa na miaka 28, 29. So umeelewa? Shaba ametoa mataji 12 akiwa na Simba. Mataji 12.
12.
Sawa, robo finali za CAF 7. Msimu huu amekuwa na, msimu uliopita alikuwa na finali ya CAF. Coaches 16 wamepita Shaba akiwa yuko Simba.
Hatari.
Sasa wewe unalalamika umepoteza. Yaani wewe huyu mtu ulitaka ufanye nini, afanye nini?
Kama pengine aendelee kusalia. Na kinachowauma zaidi ni kwamba mashabiki wanachoumia zaidi ni hii ya kusemekana kwamba Shaba anaenda upande wa pili na yeye ndio wa kwanza kutoa thank you.
Hapana. Oh, hakuna unajua sehemu pekee yake ambayo naona kama hii deal ya Shaba haijakaa sawa ni the fact kwamba yeye ameondoka pamoja na Valentin Nouma.
No. Hiyo ndo fact.
Umeelewa? Yaani ndio sehemu mbaya peke yake ambayo mimi naiona kwenye hii deal kwamba Shaba ameondoka pamoja na Valentin Nouma.
Nauma.
Kwenye ulimwengu wa kawaida wa football, sio? Wakati unamleta Nouma, Shaba yuko kwenye timu, unategemea Nouma aje amtoe Shaba kwenye timu, kwamba Shaba akiondoka Nouma na anachukua nafasi. Umeelewa? Sasa wanaondoka wote kwa pamoja. Yes, mtakwenda sokoni kusajili mchezaji mwingine, lakini una hakika huyo mtakaye msajili atakuja kufit in kwa haraka hivyo? Kwa sababu Nouma tayari ana msimu mmoja kwenye viatu vyake, ameshazoea ligi, unajua, so mazingira, mambo ya Dar es Salaam usiku ameshayajua, so mgeni tena.
Mazingira.
So unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi kwake. Kwa hiyo unambakiza Nouma, alafu unaleta mtu mwingine aje ajifunze mambo ya Dar es Salaam usiku, lakini una uhakika kwamba Nouma atakupa performance.
Sawa sawa.
Wameondoka wote.
Umeondoka, hilo ndo tatizo.
Kwangu ndo shida peke yake ambayo naona kwenye hii deal.
Sasa hili la sakata la Mohamed Hussein kuhusishwa na klabu ya Young Africans, unadhani Young Africans ina uhitaji huo wa Mohamed Hussein?
Of course wanamhitaji
Kuna Boka pale.
Boka. We unajua ukitaka ujue Shaba ni balaa, wewe wasikilize Yanga sasa hivi wanavyomzungumzia.
Wanasema bado mdogo.
Yaani unajua ni kama kuna maneno walikuwa wameyaficha sehemu, sababu ikifika siku
Kwamba huyu bwana huyu
unajua ni kama mwanamke una matamanio naye ya siku nyingi, unasema nikimpata yule.
cha moto atakiona.
Sasa ndo Yanga sasa hivi. Wewe si unasikia wanatoa ushuhuda kama wapo kwa Mamposa.
Kumbe zile ni shuhuda walikaa nazo, kwa hiyo
Shuhuda zile. Shuhuda zile walikuwa wamezificha. Sasa hivi wanatoa shuhuda kama wapo kwa Mamposa. Ngombe Shaba hajawahi kutokea. Jamani.
wamekiri, kwa hiyo
Shaba si tulikuwa naye kila siku hapo jamani.
ndio.
Mbona mama mlikuwa mtuambii? Umeelewa?
Kwa hiyo mimi sina sababu sana ya kumweleza Shaba. Ukitaka kumjua Shaba, wewe wasikilize Yanga. Wewe wasikilize Yanga.
Ndio ukweli unaozungumzwa sasa hivi.
Wasikilize Yanga. Mimi nikizungumza naweza nikakosea, naweza nikapunja. Wewe wasikilize. Wasikilize Yanga.
Nitaenda kuwasikiliza.
Wasikilize Yanga.
Bwana, mbali na Shaba kuna hili bwana la Eli, naona anapambwa sana Wilson. Nikasema nikutafute ndugu yangu, una chochote kitu ambacho unakifahamu ama jicho lako lipoje kwa Elie Mpanzu kuhusishwa na huo upande wa pili?
Ah, wanasema
Kibisawala. Watu wamejipa mpaka majina.
wanawatia pressure tu. Yanga hawezi kumnunua Elie Mpanzu.
Kweli?
Hawezi.
Kwamba bei yake ipo juu sana.
Dola milioni 1 Yanga wanayo. Dola milioni Unajua shilingi ngapi hiyo?
1.
Hiyo bilioni 2 mama.
Bilioni 2.
Bajeti ya Yanga ya msimu uliopita ya usajili ni bilioni 3.
Du, kwa ulisema baba
Mpanzu peke yake ni bilioni 2.
Sasa hasara hiyo kaka.
Ndio maana nakwambia hawezi kumnunua. Mashabiki, unajua sasa hizi yani mashabiki wa
Wa Yanga.
Mashabiki wa Simba.
Wa Simba.
Kuna unyonge ambao wako nao. Kwa hiyo chochote ambacho kinaendelea wao kinawachukua sana, unajua. Hata kama ni cha uongo. Umeelewa?
Kinawatafuna.
Kwa sababu ya hali ambayo wako wanaumia, unajua, kwa sababu ya hali
ambayo wako nayo.
Na upande wa pili wanatumia hiyo advantage kwa sababu unajua raha ya hizi timu mbili ni kuona tu mwenzako anaumia.
Yaani ndio furaha tu hiyo. Basi hamna kingine.
Raha ya Yanga. Sawa, wameshachukua ubingwa, alafu raha yao ni Ndio hicho.
Ambiane.
Kwamba raha yao ni kuona Simba wanaendelea kuumia. Kwa hiyo watafanya chochote chochote. Na sasa hivi wanachofanya ni kusiliba chumvi kwenye kidonda.
Yaani wanashindilia.
Sasa Shaba ameondoka tena, mnasikia tena Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Hawa watakutuua.
Bana we.
Umeelewa? Lakini sioni.
Haipo hiyo.
Yanga hawana huo uwezo.
Hela haipo hiyo.
Hawana huo uwezo, hawana.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Mimi nashukuru.
Elie Mpanzu amezaliwa leo.
Kibisawala.
Hatari.
Yule mtu hatari.
Jaona message yako kwa kumuishi pale.
Nitamuishi. Yule mtu
Au utamposti official.
Nitamposti. Yule mtu ni balaa.
Tumuimbie hapa.
Yule mtu ni balaa. Yule mtu ana balaa. Elie Mpanzu.
Naona naye anazungumzwa.
Wanamzungumza na sababu.
Bana, huyo ni Wilson Oruma Wachawi Hai. Sisi tumemaliza hivyo, ilikuwa ni exclusive interview na Wilson Oruma. Bila shaka umeweza kusikia kwa namna ambavyo amezungumza. Tuendelee kuwa na subira tuweze kujua nini ambacho kitaendelea pale msimu ambapo utapoanza, na wala hatufahamu nini kitakwenda kumalizika ndani ya mitaa ya Msimbazi na mitaa ya Jangwani. Naitwa Betha, nyuma kamera ni Amani Ndimbo.